Mradi huu unaangalia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza unaangalia mboga mboga, kilimo cha mboga mboga, lakini pia unaangalia kilimo cha matunda na unaangalia kilimo cha mazao mbalimbali ya viungo. Hapa tunazungumzia cinnamon, tunazungumzia cardamom, tunazungumzia na viungo vingine. Na mradi unalenga kufikia wanufaika wakulima 57,974 na unatekelezwa kwenye wilaya 9 ambazo za Unguja ziko 5 na za Pemba ziko 4. Na na imani wale tuliokusanyika hapa tunatoka kwenye maeneo yetu ambayo tunatekeleza mradi huu, si ndio jamani? Kwa ujumla wake unatekelezwa kwenye shehia 60 ambazo 30 zinatoka Unguja na 30 zinatoka Pemba. Na mradi unalenga kufungua fursa katika mnyororo mzima wa thamani. Mnyororo wa thamani za bidhaa za matunda, mboga mboga pamoja na viungo ili kuwezesha kuwepo na uhakika wa chakula na kipato kwa mkulima, hasa mkulima mdogo anayejihusisha na kilimo cha mboga mboga, matunda pamoja na viungo. Lakini pia inalenga kuwezesha kuzalisha bidhaa zenye viwango bora, kutanua wigo wa masoko pamoja na kukuza uchumi wa kilimo ndani ya visiwa vya Zanzibar kwa ujumla. Kwa hilo ndo lengo letu. Huyu mkulima ambaye tulianza naye toka awali tunatamani akue kwa kadri muda unavyo kwenda. Alianza kwa kulima robo hekari, ifikie sehemu alime hekari 1, ifikie sehemu alime hekari 2, ifikie sehemu aweze kulima hekari 5 na zaidi. Alikuwa na uwezo wa kuzalisha kilo 10 za vanila, apande kadri muda unavyoenda, atoke kwenye 5 aende 10, atoke kwenye 10 aende 15, atoke 15 aende mpaka mamia, ili aweze kuinua uchumi kutokana na kile anachokizalisha. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo yetu ya mradi. Na kuweza kufikia huko, leo tuko mahali hapa. Lengo kubwa, ndugu mgeni rasmi, lililotukutanisha mahali hapa ni kukabidhi vifaa vya miundombinu ya maji ambavyo vitagawiwa kwa wakulima ambao ni wanufaika wa mradi wa viungo kwa zoni yetu ya Pemba. Na vifaa hivyo vinavyokwenda kugawiwa leo vinajumuisha matenki ya maji, vinajumuisha drip sets zile za kumwagilia, pamoja na mipira mikubwa ya maji na filter zake. Lakini sambamba na hiyo kuna mbegu aina mbalimbali ambazo zitakwenda kutumiwa na wakulima wanaonufaika na mradi wa viungo. Lakini pia kuna mashine za uwezo wa kati na mkubwa za kuweza kuchakata yale mazao yanayotokana na kilimo cha huyu mkulima.